Mtu anataka awe mwamba wa leo, anavunjika lakini nje yupo stable. Tunapost maisha kama movie za Netflix, lakini reality imejaa stress kila angle. Mwamba wa leo haambiwi anaumia, anasema nipo fresh hata akiwa anazama. Mwamba wa leo analala na mawazo, asubuhi anaamka na tabasamu la lazima.
Kijana ana iPhone lakini deni la kodi, anapiga picha rooftop huku moyo umechoka. Kila mtu anataka kuonekana yupo mbali, ndio maana fake life zimejaa kuliko kweli. Mapenzi siku hizi ni typing, deleting, blue tick moja tu moyo unaanza bleeding. Watu wanatafuta peace kwenye pombe za usiku, kesho yake wanaamka na maumivu yale yale. Tumekuwa generation ya kuficha pressure, unaumia lakini unaweka emoji ya kucheka, na kila mtu anasema Mungu mbele, lakini nyuma yake panic attack zinamtafuna.
Ukisema umechoka wanaona dhaifu, ukikaa kimya mawazo yanakula ubongo. Hii dunia ya leo inahitaji acting, ndio maana wengi wanaishi kama movie. Wanataka awe mwamba wa leo, yanavunjika lakini nje yupo stable. Tunapost maisha kama movie za Netflix, lakini reality imejaa stress kila angle. Mwamba wa leo haambiwi anaumia, anasema nipo fresh hata akiwa anazama. Mwamba wa leo analala na mawazo, asubuhi anaamka na tabasamu la lazima.
TikTok imejaa furaha za sekunde, lakini usiku watu wanalia gizani. Kila mtu anafukuza pesa kwa speed, mpaka amesahau hata kuishi kawaida. Bro mmoja alilicheka jana club, leo nauliza maisha nampeleka wapi? Dada mmoja anavaa makeup kali ili kuficha macho yaliyochoka kulia. Tumejifunza kusema ipo sawa hata pale kila kitu kimeharibika. Na ukiona mtu kimya sana, ujue kichwani kuna vita vinaendelea.
Haangushwi na watu, anaangushwa na mawazo yake mwenyewe.
Kila mtu anataka waelo.
Haangushwi na watu, anaangushwa na mawazo yake mwenyewe. Yeah. Kila mtu anataka awe mwamba wa leo, anavunjika lakini nje yupo stable. Tunapost maisha kama movie za Netflix, lakini reality imejaa stress kila angle. Mwamba wa leo haambiwi anaumia, anasema nipo fresh hata akiwa anazama.